Mimi ni Twali, karibu kwenye exclusive interview na Mohamed Simba, unaweza kumuita Mo Simba bwana. Leo tupiga naye sote, tunafahamu hapo kwenye kilele cha ligi kuu kule. Sijafahamu baridi ikoje kwa sababu msimu wa mwaka jana ilikuwa ni bahati mbaya kwao, walicheza msimu mzima lakini hawajapata nafasi ya kuongoza ligi, lakini msimu huu mpaka sasa tunavyozungumza wapo pale. Utofauti ni magoli mawili, wakimfunga goli tatu na Yanga naye akishinda goli mbili. Kwa hiyo tofauti ni ya goli mbili. Nakuaje mzee wangu?
Hapo hapo niambie.
Kwema?
Ah, kwema kabisa.
Baridi juu ikoje?
Ah, huko baridi ni kali sana. Tunawaambia wenzetu tutafutie makoti yale mazito. Unajua kuna makoti ya Afrika na makoti ya kule kuna nchi za Scandinavia. Duniani geographical nchi zinazoongoza kwa baridi ni nchi za Scandinavia. Ndio baridi wakali sana. Hasa wana makoti yale mazito yale manyoya. Haya makoti ya Afrika si hatufai. Makoti yetu yanatoka Ulaya kabisa kule Scandinavia countries kwa sababu baridi ya huku juu si mchezo. Tupo kileleni pointi 13, tuna goli 11 kwenye ligi. Anayetufuatia tunashukuru, tuko vizuri.
Ilikuwa inawauma kuona watu fulani wanaongoza ligi.
Of course yes, kwa sababu sisi Simba hatujazoea maisha hayo. Maisha ya Simba ni maisha ya furaha, maisha ya Simba ni maisha ya kukaa kileleni siku zote. Hata msimu jana tulivyoteleza tulikuwa tunaumia sana. Unajua tulikuwa tulale, mtu kama mimi nilikuwa nakula siri vizuri. Nilikuwa na ni lose weight almost zaidi ya kilo 10. Kwa msimu wa jana tu kwa Simba kutokuchukua ubingwa. Sasa fikiria, can you imagine? Simba timu kubwa, ni brand kubwa na ndio hadhi yetu sisi. Na tumeshabadilisha falsafa yetu. Unajua kipindi cha miaka 3 ya nyuma hapa Simba tulikuwa tuna tabia ya tunaanza mwanzoni taratibu. Tulikuwa tuna speed sababu tulikuwa tunashiriki mashindano mengi, tuna Mapinduzi Cup, tuna ligi yenyewe, tuna FA, alafu tuna mashindano ya kimataifa, unanielewa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunaanza speed taratibu taratibu. Hata zile mbio za marathon unadhani unaona wana experience, wana tabia kuanza kilomita ndefu, wanaanza kidogo kidogo, lakini akitaka kumaliza anaongeza kasi. Unanielewa? Sasa hiyo ndo tukawa tumeanza nayo falsafa kipindi cha miaka 4. Na of course tumefanya vizuri, ndio maana tukachukua back to back mara nne ubingwa. Na ubingwa tukafika hatua ya robo finali mara tatu, sio haba. Lakini sasa wenzetu wakatusoma upinzani. Unajua unapopambana na mpinzani mwenzio kila siku ajifunze kutoka kwako. Unanielewa? Wakaisoma falsafa yetu wakaona falsafa ya Simba inaanza taratibu. Wao wakaanza na spidi. Sasa wao watu wini msimu ulioisha wakaanza kwa spidi ya mwanzo mpaka mwisho, wakakaa kileleni na hatimaye tukakosa ubingwa. Lakini jambo hilo usitegemee kujirudia sasa hivi. Tumejipanga kila idara, sisi kama Simba tumejipanga kwa upande wa management, viongozi wako vizuri, tuna imani nao watatufikisha kule ambako Simba tunataka. Mashabiki kama sisi tunavyotuona hapo wakereketwa, tupo kuisemea Simba, kuipigania Simba kwa jasho na damu, tupo. Lakini pia squad ambayo tumesajili msimu huu ni squad kubwa, yenye viwango vyote, ime add value kwa kikosi ambacho tunacho cha msimu huu. Kwa hiyo tuna enjoy.
Sawa, tumpigie makofi ama tumpongeze Juma Mgunda tokea amejiunga na Simba. Mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Nyasa Big Bullet, akishinda, akija akamfunga kwenye ligi Prison, akamtoa kwenye mashindano Nyasa Big Bullet, lakini pia akampiga tena kama ngoma Dodoma Jiji. Watu wanasema Mgunda anatakiwa kupewa timu muda wote, ama Simba wafanye process ya kumtafuta kocha mwingine ili aje kumsaidia Juma Mgunda.
Labda nachoweza kuambia ndugu mwandishi, Juma Mgunda, Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene tunamuita si vijana wa mtaani, tumempa jina hilo Pep Guardiola mnene. Ni kocha wa viwango vya kimataifa, ni kocha mwenye quality, ni kocha mwenye skills za mpira, ni kocha anayejua Afrika, ni kocha anayejua ligi yetu ya Tanzania bara NBC ligi, ni kocha anayejua vilabu vya Simba na Yanga, ni kocha mwenye uwezo ambao umedhihirika kwa takwimu statistics ambazo amezionyesha katika michezo sita ambayo amecheza, amecheza michezo sita, ana clean sheet sita, ameshinda sita michezo sita na hajapoteza mchezo hata mmoja. Kaikuta Simba iko imetoka inajiandaa kwenda kucheza na Big Bullet, Nyasa Big Bullet, akashinda goli mbili away, kitu ambacho Simba hatujawahi kushinda kipindi cha miaka mingi. Hapa hata hao makocha ambao wakubwa waliondoka Simba hawajawahi kushinda away magoli zaidi ya mbili kwa kipindi cha miaka miwili mitatu ya nyuma, lakini huko mwanzo tulifanyaga, lakini kwa kipindi cha miaka 2 hapa tulikuwa hatujawahi kufanya hiko. Kwa hiyo hiyo ni CV kubwa na ni add value ambayo imempandisha thamani kocha Juma Mgunda. Amekuja kushinda mechi ya nyumbani na Big Bullet Nyasa marudiano. Tumetoka hapo tumekwenda kushinda Mbeya City, Mbeya kule Sokoine pamoja na dhidi ya Prison.
Goli 1-0, kitu ambacho wamevunja mwaka toka mwaka 2019 Simba tulikuwa tujashinda pale na Prison soko nne, lakini kauvunja huo mwiko. Hiki pia kimemuongezea CV kubwa sana kocha Mgunda, thamani juu. Hakika isitoshe hapo amekuja kufanya mechi za kirafiki. Umeziona mbili, amekwenda Zanzibar, amecheza na Marindi, ameshinda goli 1, amecheza na Kipanga FC ambao ndio wakilishi pekee wa kimataifa kwa Zanzibar, ameshinda goli 3. Kwa hiyo baada ya kutoka kule amekuja Tanzania bara kuna mchezo wa ligi kashinda goli 3. Sio, unaelewa? Ni kocha ambaye ana CV zote. Kwa hiyo mimi nachosema Watanzania tusiishi kwa kukalili. Imefika wakati tuwaamini wazawa wanaweza. Tusiishi kwa maisha kwa hadithi. Sisi wataalamu wanasema ile inheritance, ideological inheritance, yani unaishi kwa kukaliki yale ambayo yalitokea, umerithishwa na kizazi na kizazi, kwamba bila ngozi nyeupe hatuwezi kufika sehemu. Hapana, sio kila kitu lazima kianzie nje. Juma Mgunda kwa alipofikia na kwa CV hii hapa anastahili na anatosha kabisa kuwa kocha wa Simba kwa vigezo vyote. Kwanza na leseni A ya CAF, anashindwaje kukuwa kocha mkuu wa Simba? Na kati ndio qualification ambayo CAF wenyewe wanataka, anasimama kwenye benchi la ufundi awe na CAF leseni A. Juma Mgunda anayo. Sasa ana sababu zipi sisi tusipompa timu? Kinachotusumbua sisi vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga ni ule hatuna wengi, hatuna uzalendo na hatupendi kuamini vya nyumbani. Lakini kwa sasa hivi so far Juma Mgunda is the best coach sijawahi kuona kwa takwimu hizi mpaka dakika hii. Kwa hiyo anatosha kabisa kuwa kocha mkuu wa Simba, sio tena wa muda. Apewe mkataba kabisa, apewe mkataba milele. Na huyu kocha Mgunda watu waamini. Unajua atatufisha nusu finali. Mimi najua mpaka tutakuwa nusu finali Simba tutakuwa tujapata kocha mkuu bado. Na huyu Juma Mgunda tunamuona huyu mtu wa Tanga Tanga huyu Pep Guardiola ndio atatufisha finali, nusu finali ya ubingwa Afrika mwaka huu, na watu waamini. Na ukitaka kujua Juma Mgunda ni kocha, tuna mechi 10 na tuna mechi 3 za ligi ambazo tumeshapiga moja, tuna mechi 4 katika hii Oktoba za ligi, ambao moja tumeshashinda na Dodoma Jiji juzi, zibakia mechi 3 za operation 12 point ambayo tulikuwa tumeanza sasa, msemaji Majari umesikia. Kwa hiyo malengo yetu ni kushinda pointi zote hizi, na hizi pointi kuzishinda hizi mechi ambazo zimebakia hizi ndio zitatoa tathmini ya sisi kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu tarehe 23 hapa tunakutana na Yanga, atatua afya kwa Mkapa pale. Baada ya mechi Yanga tarehe 23 tunakutana na Azam Complex tarehe 27, anatakiwa afya Azam Complex, alafu tunamalizia tarehe 30 na hawa nani ya Mtibwa. Kwa hiyo tukipata hizi pointi 9 na hizi 3 za juu zinakuwa pointi 12. Hizi ndio zitatoa mwelekeo wa sisi kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa, na hope sisi tunapata zote na tunajiamini. Tuna squad ya kutosha, tuna wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Tuna mtu kama Moses Phiri, nadhani bara lake umeliona mpaka dakika hii NBC Premier League ana goli 4. Huyo wakwao ana goli ngapi? Huyo anasema Mayele ana goli ngapi?
Na goli 3.
Ana goli 3. Kwa of course mpaka dakika hii mchezaji bora top scorer ni yule Lusajo ambaye ana goli 5, na sisi anayefuata pale Moses Phiri ana goli 4. Kwa hiyo Yanga ametusubiri. Unajua shida ni hivi. Nchi hii kuna falsafa, kuna politics ya mpira. Tunasema football politics ndio kitu ambacho kinaendelea. Yaani watu timu za kawa mbovu wakaibrandi asubuhi mchana usiku, ikaonekana bonge la timu likubwa, kumbe ni ya kawaida. Lakini ukiangalia kitakwimu sasa hivi Simba ndio the best club forever kwa sasa hivi so far. Nakupa tena hii kwa takwimu zilizopo za according to mpira takwimu wametoa juzi hapa, mpaka sasa hivi so far kikosi bora ile tunasema ni wachezaji 11 ambao ni bora kwa mchezo ambao imeshachezwa sasa hivi michezo mitano wa vilabu vingi vimeshacheza, Simba imecontribute wachezaji 4. Yupo Henock Inonga Baka Varane, bara lake lazima unalijua. Yupo Mohamed Hussein Tshabalala wa jina, nadhani unamfahamu. Hakuna beki kama ile ya nchi. Tuna huyu Aishi Manula mpaka sasa ndio mwenye clean sheet nyingi mpaka dakika hii. Hakuna kama huyo. Huyo mwingine simjui. Unamwita Mdaka Mishara, safari ataja kasima mabomu, si anataka visiko. Aishi Manula. Alafu mchezaji mwingine ameingia hapo ni Moses Phiri, Jenerali. Babu, sio mchezo. Sasa kwa takwimu hizo mpaka dakika hii utasema timu gani bora? Ni Simba. Lakini wao kwa sababu na politics za mpira zinaendelea hapa nchini, sasa football politics wana brand Yanga ndio timu kubwa, timu kubwa kwa vigezo gani? Kama statistics hizo kwamba katika wachezaji 11 mpaka so far waliocheza Premier League ya NBC, sisi tumecontribute wachezaji 4. Yanga pekee yake wamecontribute wachezaji wawili ambaye ni Faisal pamoja na yule Shabani Juma. Haya, nani yuko juu? Mimi wao.
Kwa Simba sisi tuko vizuri, of course. Tunashukuru kamati ya usajili ya Simba kwa wachezaji ambao, kwa usajili ambao imefanya kwa wachezaji hawa ambao tunao. Wameongeza varo, wameongeza thamani. Unajua mtu kama Moses Phiri anakofa vitu vingi sana kiwanjani. Moses Phiri anaweza asifunge, lakini akakupa raha, burudani kumtazama. Ni bodansa, yani ni kumi asilia, ni bodansa. Unajua kipindi kile unaweza kuwa unamtazama JJ Okocha. JJ Okocha anaweza kaingia uwanjani lakini asifunge, lakini watu wako wanalipia viingilio kwenda kumwangalia akifanya mazoezi, kwa sababu ni raha kumuona Moses Phiri akishika mpira, vile anavyoshika mpira, tachi zake, mikimbio, anavyofanya dribbling, chenga, anavyotani, anavyoscore, akipata nafasi anascore, sio mchoyo, akipata nafasi nzuri anaachia. Kwa hiyo mchezaji kama huyu kama Moses Phiri ni mchezaji mkubwa ambaye yupo ndani ya Simba, lakini haimbwi sana mtaani kwa sababu watu wamekalili. Unajua wenzetu wanaishi maisha ya bendera fata upepo, maisha ya kipoeo. Ndio maana juzi hata msemaji wao alisema, msemaji wao nani, Ally Kamwe, oh, Yanga ni timu kubwa kushinda Al Hilal. Sio unaona vizuri? Lakini baada ya kusema Yanga timu kubwa kushinda Al Hilal, sasa hivi kila mshabiki wa Yanga anakuambia Yanga timu kubwa kushinda Al Hilal. Kwa maana nipe vigezo, nipe sababu, nipe facts, football facts. Hana. Anakuambia timu kubwa bwana. Sio unaona na Mayele. Mayele kafanya nini Afrika? Sisi tuna mchezaji Pape Sakho na kiatu cha dhahabu, Golden Foot, kafunga goli bora la mashindano ya CAF msimu uliopita, goli bora Afrika. Tunalo Simba pale. Unaona vizuri? Huyu Mayele kafanya nini? Kafika wapi? Msimu uliopita hakuwepo, sasa hakuwepo Yanga. Mmefika wapi? Kwa hawana fact. Ukija kuangalia, oh, ni propaganda. Unajua sisi ambao tunapita kwa siasa kidogo, kuna aina mbili za propaganda. Kuna propaganda nyeusi, tunasema black. Black propaganda, alafu kuna ile white propaganda nyeupe. Kwa hiyo hizi politics za mpira ni black propaganda, yani hawakuelezi ukweli. Yaani mtu hayuko bora, anakuambia mimi niko bora, niko bora kwa kelele nyingi na kuiaminisha timu kwamba wao wako juu. Hapana. Kwa sasa hivi Al Hilal ni timu kubwa kushinda Yanga. Na sisi Simba Sports Club ndio timu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati kushinda timu yote unaona wewe hapa Tanzania. Wengine wote ni underdog tu. Na kama unabisha wewe subiri tarehe 8 hao tarehe 8 hao wanakuja Al Hilal. Ndio tutakuja kujua kwamba sisi Simba timu kubwa au timu ndogo. Kwanza namna ya kuziendea hii michezo ya kimataifa. Unajua sisi Simba tumekomaa sana. Tuliteseka sana. Unajua miaka mitano minne nyuma tulikuwa tunatengeneza timu. Kipindi kile Yanga ambapo ilikuwa inashinda makombe hapa na pale. Sisi tulikuwa tunaandaa timu. Tuliandaa timu, tukaandaa timu, tukawekeza kwenye benchi la ufundi, tukawekeza kwa wachezaji, viongozi wakajitathmini tunakosea wapi. Ile impact ya kuandaa timu kwa kipindi kirefu ndio imezaa matunda haya. Leo Simba kuja kuangalia katika vilabu bora Afrika 20, Simba namba 14 brother. Hizi jitihada zikuja leo wala jana. Ni za muda mrefu, watu wamewekeza muda wao, wamewekeza nguvu zao, wamewekeza hela, mwekezaji Mohamed Dewji amewekeza hela, connections zimefanyika, kina Babra wameskuti, wameenda wapi, kipindi kile kina Magori, unaelewa vizuri? Kila mtu afanya kazi kwa nafasi yake. Ndio leo unaona kwamba Simba inafanya vizuri na kila mtu anaipenda Simba kwa sababu kuna vitu vilifanyika na watu wengi. Yaani mpaka Simba kufikia hapo, unajua Simba ni dudu kubwa sana, ni dudu kubwa ambalo ukiweza kulielezea leo ni mpaka mwaka 2050 huwezi kulimaliza. Hilo ndio Simba yani. Yaani ukiweza kulielezea ni kubwa sana, ni kutoka mwaka, yaani unaweza kukata miaka 50 hujalimaliza kulielezea Simba kwa sababu tumejipanga. Na mwaka huu nataka kuhakikishia kitu. Sisi tunachukua ubingwa, tunaurejesha, lakini pia tunachukua kombe la FA na ubingwa inshallah Mungu akijalia, chini ya Pep Guardiola mnene, mwenye mpira wake, mwenye nchi yake, mwenye falsafa ya soka la chini, Mtanzania pekee atatupeleka makundi inshallah.
Hapo hapo kwa Pep Guardiola, kuna watu wanasema atapigwa kama ngoma na Nasreddine Nabi tarehe 23. Nabi ni kiboko ya makocha wote wanaopiga piga kelele. Unaamini unaenda kupoteza tena mchezo wa ligi kuu baada ya kupigwa kama ngoma kwenye mchezo wa Ngao Hisani?
Nachokwambia kitu hicho kitu hakiwezekani. Kupoteza tena dhidi ya Yanga tarehe 23, hilo wasahau. Unajua wao wenzetu wanaota mchana eh? Hiyo ndoto ya mchana ndugu yangu. Hiyo ndoto ya mchana kweupe. Unajua Yanga mafanikio pekee ya Yanga wao ni kuifunga Simba. Na sisi tushajua mbinu zao. Unajua Yanga ni timu, Yanga anacheza sana matokeo ya nje ya uwanja zaidi ya ndani ya uwanja. Yanga huwa anatufunga kwa sababu ya fuku. Unaona? Ni fuku, lakini pia na matokeo nje ya uwanja, wana vitu wanaviandaa. Figisu figisu kibao nje ya uwanja. Ndio maana kama unakumbuka kweli, kama ni timu inayojua mpira, timu inayojiamini. Siku ile kwa Mkapa pale uliona mechi yetu ya Yanga wa jamii. Yanga amepitia gate tofauti. Maana yake nini? Kiakili.
Maana yake wana njia zingine ambazo wao wanaziamini za kushinda matokeo zaidi ya football uwanjani. Ukienda kifootball, kitactics, kiufundi, sisi Yanga hatoki. Box to box kwa mtu mmoja mmoja. Lakini ukienda kwa njia zingine zingine ambazo wao wanazijua, makando kando. Yanga wana makando kando mengi. Wana mechi ya 23. Inawezekana mechi ya haiko kichwani. Wao kwa mechi ya 23 ya Simba na Yanga. Yaani wao faida yao kubwa sana ni kumfunga Simba. Kwa hiyo wana mbinu zingine wanatumia za nje ya uwanja, za nje ya uwanja. Sizijui ambazo zinawapa matokeo, lakini kiuwanjani Yanga cha mtoto na ajiandae. Sisi hizo mbinu tushazijua, tushazitegua, mitego yote hapana, sisi tushaimaliza. Tunakwenda uwanja wa vita 23, atarajie kupigwa nyingi. Atatoka pale atambaa sikio kama sitamtoka.
Unamwambiaje Ally Kamwe ambaye anasema ameanza kazi juzi, ameshinda mchezo wake dhidi ya Mwasabwile, sasa anakuja dhidi ya Simba ukiachia mchezo wa kimataifa, mchezo ambao anaenda kuonyesha kama yeye ni msemaji wa klabu bora barani Afrika, bingwa wa kihistoria.
Mimi nachomwambia kumwambia tu Ally Kamwe ajiandae kuwa na moyo wa uvumilivu, moyo wa kupokea matokeo. Kwa sababu unajua unapokuwa utayari wa kupokea matokeo yote, unaweza usipate athari ya kiafya. Lakini ukijiaminishia timu yako ni bora au sio bora, bro, unaweza kazimia. Mimi siku ile tunafungwa na Yanga pale siku ile mechi ya Ngao ya Jamii, nilikuwa rafiki yangu alizimia pale uwanjani. Kwa sababu yeye alikwenda naamini kwamba sisi tuko bora na kweli tuko bora na akijua tunashinda. Makosa yaliyofanyika na kocha Zoran Maki kumtoa sababu ya Chama na Kanuti pale, Nabi akatuadhibu. Unaona nzuri? Lakini ile mechi angemwacha Chama na Sadio Kanouté tungeshinda nyingi sana ile mechi. Na tulikuwa tushamuini. Kwa hiyo ninachomwambia Ally Kamwe ni kwamba Yanga ni timu ya kawaida. Hasa kuaminishia Yanga uongo. Hasa kuaminishia wachezaji wa mashabiki wa Yanga uongo. Wakajua kwamba wao ni timu kubwa kwa timu yote. Yanga ni timu kubwa kama timu zingine. Yanga kama Namungo. Yanga kama Ihefu, timu ya kawaida. Na hana kikosi hicho bora ambacho yeye anaitamacho mtaani. Kwa hiyo ajiandae kufungwa tu tarehe 23 na hii ya Al Hilal anatoka. Anafungwa hapa kwa Mkapa na kule Sudani hatoki.